Tuzungumze na GODI YANGA, shabiki wa Young Africa, bado anaendelea kuwasikiliza maandalizi yao kuelekea mchezo wao huu mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Namna gani ambavyo wamejiandaa, lakini nikukumbushe tu PMBet Premaster bado wapo na wewe, promotion ya Royal Win kwa kiasi cha shilingi 500 tu unaweza kubashiri. Michezo ni mingi zaidi ya kasino, lakini pia unaweza kujishindia pesa nyingi zaidi huku wakitoa promotion zao za magari Nissan Harrier pamoja na Toyota X-Trail zinaendelea kutoka huko.
Sundowns.
www.pmbet.co.tz ndio website ambayo inaweza kupeleka moja kwa moja katika page yao kwa ajili ya kuweza kubashiri na kucheza michezo yote ya kasino. Karibu tuzungumze sasa na Godi, anieleze hapa. Godi, mambo vipi?
Umeona meneja ya timu kwanza?
Meneja wa timu nimemuona bwana.
Umeona meneja? Meneja hatari.
Ana muonekano kimeneja meneja.
Tumefurahi, meneja kweli. So unakutana meneja wa mchongo, meneja wa timu na meneja ana furaha. Yaani ukisiona meneja anatabasamu, ina maana huko kambini huko kuna raha.
Na kupenyezea za chini.
Sasa sisi ni nani?
Na kupenyezea za chini. Na kupenyezea.
Sasa kama meneja anafurahi na yeye ndo anaishi na wachezaji muda wote, anakagua huyu kalala kapumzika, huyu amekula ameshiba, huyu mzima kiafya, huyu hali yake sio nzuri, lakini meneja anatabasamu mbele ya wanachama na mashabiki wa football wa nchi. Sisi ni nani? Yaani niwaambieni nyinyi PM Betting, PMTV, mkitaka mjikanyage, myakoroge, mpeni Yanga odi kubwa. Yaani mtakuwa mmeyakanyaga, mnafilisika. Hiyo nawapa.
Odds kubwa zisizidi kwa Young Africa.
Yaani mpeni Mamelodi 25, mpeni moja. Mimi nawaambia PM tahadhari. Yaani msije mkaweka Yanga ana odds kubwa wakati mtu anaenda kupigwa kepu, yule akiwambwa kofi la nyani, mmefilisika. Na hii mimi natoa siri sasa.
Kofi la nyani kumbe lina muda.
Wanayanga ambao wataenda kuweka mkeka, muweni kepu Mamelodi. Hizo odds watakaozichanganya nayo PM, watakazojichanganya nazo, twendeni tukawafilisi.
Bwana huyu anataka tupenyezea kodi za Royal Sport ambapo anakuambia mchezo wao dhidi ya Young Africa, dhidi ya Mamelodi, odds zizidi kwa upande wa Young Africa. Ni kipi zaidi ambacho mkiangalia tofauti ya Mamelodi, maandalizi yao pamoja na nyinyi maandalizi yenu kinawapa nguvu kubwa ya kusema kwamba mchezo huu mna asilimia kubwa zaidi ya kuvuna ushindi hasa katika uwanja wa nyumbani?
Tu maandalizi, yani ni kwa ukubwa wa Yanga kwa sasa. Yanga ni klabu kubwa sana, na hata ukiangalia mafanikio ndani ya miaka hii miwili, utaona Yanga wana mafanikio makubwa sana kuliko Mamelodi. Kama ni ubingwa wa ndani, sisi tumekamata mara mbili mfululizo. Na huu tunaendea watatu, tuna uhakika nao kama ambavyo wao nao wanajinasibu kwamba wanaenda kuchukua ubingwa wa PSL. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa sisi tumecheza finali last season ya mashindano ya CAF. Wenzetu wao waliishia sijui robo sijui nusu huko.
Nusu.
Waliishia nusu. Tulikuwa wawili tunawakilisha watu weusi wenzetu, mwisho wa siku wao wakaishia nusu, sisi tukaenda kuwakilisha mpaka finali, na maana tulienda kuwakilisha mpaka Mamelodi wenyewe. Na msimu huu Mwenyezi Mungu ametia heri, tumekutanishwa wenyewe wawili. Kwa hiyo mimi nataka nimuonyeshe kwamba nilikuwa bora na ndio maana nikacheza fainali ya kucheza fainali. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi kilichobaki ni umoja tu wa namna gani ambavyo ule mzunguko ambao umewekwa wazi na Ghalib Said Mohamed Tajiri, kwanza tumshukuru, na ikiwezekana katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani usikose kumfanyia dua kiongozi wetu huyu aendelee kuwa na maisha marefu, kwa sababu tuamini kwamba akiendelea kuwa na maisha marefu, akiendelea kuihudumia klabu yetu na sisi tukiendelea kujihudumia kupitia kadi zetu za wanachama, tutakuwa na mafanikio makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona. Manake mwanzo mzuri na nyota njema huonekana asubuhi. Kama inawezekana saa hizi katika nyota njema yetu ya asubuhi tunaona mabadiliko ya jengo letu, tunaona mabadiliko ya uongozi uwazi, tunaona uwanja unakuja. Hebu amini kwamba baada ya kiwanja kukamilika, hizo ndio nyota njema za asubuhi. Yaani huko mbeleni tutacheza Champions League kwenye uwanja wetu wa nyumbani, tutakuwa na vibe kubwa. Tutachukua haya makombe ya CAF kama yani tunajiona kabisa tunachukua makombe ya CAF kama tunavyochukua hivi vikombe vya ligi.
Mnajiona
Unaona vikombe vya ligi saizi? Yaani ukiuliza bingwa nani wa ligi unaulizwa namba 1 Yanga.
kwa sasa hivi.
Yaani miaka hii mitatu hii kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu kuendelea, miaka yote tunaiendea. Ukiulizwa bingwa wa ligi ni nani? Yanga. Nafasi ya pili Yanga, ya tatu Yanga, ya nne Yanga, ya tano Yanga, ya sita Yanga, ya saba ndo anaanza sasa, unasikia Kolo na Azam wanagombania.
Mwenye mmeshika kote huko.
Yaani tumeacha gap kubwa sana hapa, kuna hatua kama 8 7 hivi tumewaacha. Na hii unazungumzia ni miaka miwili ya nyota njema ambayo imeanza kuonekana asubuhi. Baada ya miaka takriban 5 mpaka 10 mbeleni, gap litakuwa hatua 7. Gap linaweza likafika mpaka kwenye hatua 50. Yaani tutawaacha mbali mno. Yaani mbali mno.
Natangaza ubingwa na gap kubwa hivi.
Ndio maana nasemaje, kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwenye mwezi huu mtukufu wa Kwaresma, Wanayanga kwa ujumla tuendelee kumwombea uhai, afya njema tajiri wetu Ghalib Said Mohamed. Tukiingia kwenye mfumo wa mabadiliko na matajiri wengine ambao watakuwa wameongezeka, itatusaidia kwetu sisi kwa maana kwamba tutakuwa bora zaidi kwenye swala la finance. Finance ndio itakayotusaidia sisi kuchukua hayo makombe ya Afrika, sio kitu kingine. Sisi ni bora. Sasa ukija kiwanjani tunacheza na Mamelodi Sundowns, si ndio?
Ndio dimbani.
Wewe kwa kuwafuatilia Mamelodi mpaka sasa hivi ni mchezaji gani ambaye ana quality ya Pacome Zouzoua?
Mchezaji ambaye analingana na Pacome Zouzoua.
Yaani ana quality na statistics nzuri kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu.
Kuna viungo pale, kuna Mokoena, kuna Peter Shalulile, wanahusishwa wao katika kulinganishwa viungo.
Yaani Mokoena unayemzungumza wewe unamzungumzia Mokoena wa South Africa National Team. So Mokoena wa Mamelodi. Mokoena wa Mamelodi statistics zake agusi hata kidogo kwa Pacome Zouzoua. Pacome ana goli 3 Champions League. Ana assist 2 Champions League. Amechukua, yani amechangia goli 5. Mchezaji bora wa hatua ya makundi. Wakina Mokoena si walikuwepo au kwenye makundi ya kucheza? Waambieni Watanzania wazi. Msiogope labda kwa sababu mtaonekana mnaisifia Yanga. Au muisifii Yanga, ameweka mpira wazi.
Kwa bora kumbe mmewazidi.
Yaani tumewaacha mbali kwenye ubora. Goalkeeper wetu Djigui Diarra amemwacha mbali Williams. Huo ni uwazi. Yaani sio swala la kuficha ficha. Yule Williams angekuwa anacheza national team ya Mali, asingeitwa kwenye kikosi akaanza mbele ya Djigui Diarra.
Yaani ingekuwa wapo moja.
Yaani Diarra anaenda national team ya Mali. Kuna magolikipa anatoka La Liga, kuna golikipa anatoka ligi kuu ya Ufaransa, anakaa benchi.
Lakini si
Golikipa ametoka Mazembe anakaa benchi. Anaanza Diarra.
ulimfuatilia, lakini ulimwangalia jinsi alivyokuwa anawasumbua katika michuano ya AFCON bwana.
Yaani swala la kusumbua ni kwa sababu yeye kama labda unavyosema labda golikipa wa timu gani sijui ndogo ndogo kapata nafasi kwenye timu yake kwa sababu hana ushindani. Diarra alikuwa na ushindani Mali na magolikipa wakubwa. Yeye timu nzima South Africa ushindani wake kwa Mamelodi peke yake. Kikosi cha South Africa chote wachezaji wote wanatoka Mamelodi. Yaani hawana ushindani kwenye mataifa ya nje. Hawana wachezaji ambao wako nje ya nchi. Lakini Diarra wachezaji timu nzima, mtu anatoka Tottenham Hotspur. Si unanielewa? Watu wanatoka Borussia Dortmund, watu wanatoka RB Leipzig, wanatoka Bayern Munich, wanaitwa kwenye national team ya Mali. Na Diarra anaitwa kutoka Yanga.
Cheza na Diarra.
Nenda Pacome Zouzoua akaitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Bingwa wa CAF huyo ujue. Africa Cup of Nations. Si unanielewa? Bingwa ni Ivory Coast, anaitwa Pacome Zouzoua kutoka Yanga. Hajaitwa mchezaji kutoka South Africa. Yaani tunapozungumzia ubora, tunapozungumzia quality, kaeni kwenye msimamo wa current. Sasa tunazungumzia Yanga hii ambayo mnaiona. Mnaizungumzia Mamelodi hii ambayo mnaiona. Hii Mamelodi ambayo mnaizungumza sasa hivi imetuzidi kwenye points za CAF kwa sababu ya miaka 5, miaka 10 iliyopita. Sisi tuko kwenye nyota njema ya asubuhi na nyota njema inaonekana iko vizuri na ng'ara. Mimi niwaambieni ukweli, huu mchezo wa Mamelodi na Yanga ni mchezo wa dakika 90 tu. Ule ubora ambao tunao current sasa hivi ndio unaenda kuamua dakika 90 za Benjamin Mkapa.
Hao wachezaji ulioainisha hapo Pacome Zouzoua pamoja na Atola Yao ubora kulinganisha na kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini ndio miongoni mwa wachezaji ambao taarifa zao zimetolewa ya kwamba hawapo vizuri kiafya. Tunafahamu mchezo wao wa mwisho walipata majeraha na pengine labda ikawapelekea kukosa ama 50 kwa 50 katika kuwepo katika mchezo wao huu wa Mamelodi. Namna gani ambavyo mnaangazia sasa ikiwa wachezaji wenu miongoni tegemezi hawana uhakika wa kuwepo katika mchezo huu?
Ndio maana nimewaambia huu mchezo ni wa wachezaji 11 kiwanjani ambao wataanza kwa upande wa Mamelodi na wa kwetu. Huu mchezo kwetu hatujauhitaji sana kwenye engo ya watu kwenye mifumo na nini na nini. Sisi tunataka jasho la wachezaji kumwagika kiwanjani. Yaani dakika 90 hizi tunataka ukiambiwa Dennis Nkane wewe utacheza striker, Watu si wanakuona kadogo, wewe nenda pale kamwage jasho, tupe matokeo. Yaani tunataka wewe umwage jasho, watu waseme huyu kakimbia kilomita 20 ndani ya dakika 25 za kiwanja.
Na matokeo.
Yaani tunachotaka wachezaji wapambane, upambanaji tu. Mifumo hiyo Gamondi anaelewa. Lakini sisi mashabiki tukifika pale kiwanjani tunataka mchezaji, mpira unauona kabisa ule unatoka nje lakini umeseleleka.
Unaofuata.
Si umenielewa? Yaani ule mpira unatoka ila wewe unaenda unakimbia unaseleleka, alafu ukiutoa nje wenzio wanakuja wanakupa bigi hapo. Mwamba umefanya kazi yako. Sehemu ambayo mtu anapiga shuti wa Mamelodi, sijui Peter Shalulile kachukua mpira ataka kupiga jiwe. Wewe weka kichwa, yani mwambie mpira ni wa kichwa, ni wa kuruka japo wa chini.
Akivunjika.
Hiyo ndio upambanaji, yani huo ndio kujitolea. Yani sisi tunajua kabisa huyu yuko na white, Yanga ishinde. Hiyo siku sio ya mifumo. Ndio maana sisi hata ukituambia yupo si hatuelewi.
Cheza uwezavyo.
Wewe unatuchanganya kasi, tunajua alokuwepo ni mchezaji wa Yanga. Sisi tunataka wachezaji wa Yanga ambao hatakuwepo waende wakaipambanie timu.
Kwa hiyo mpo tayari kuona majeruhi yanatoka asilimia kubwa, lakini nyinyi mcheze mwezavyo.
Basi ile ni mechi ya kifo. Si unajua mechi za kifo? Yani sehemu ambayo mtu anakwambia hapa kuna moto usikanyage, wewe unakanyaga alafu unamwambia hakuna moto. Kawaida sana.
Unajikaza.
Yani kawaida sana, alafu unacheka tu. Yani huna habari, unacheka tu. Ndio siku ambayo Mamelodi anapata hicho kipigo. Yani sehemu ambayo kuna makoka ya moto. Hivi nyinyi mnajua kuna kitu kimoja hamjajua kwenye mpira. Kwa mfano, wewe unamjua Sergio Busquets? Sergio Busquets. Unafahamu? Yaani kama kuna siku wewe unataka kwenda kuangalia mpira, ukimwangalia Sergio Busquets ndio utauona mpira upo. Kama utasema leo naenda kumwangalia Sergio Busquets ndio utauona mpira vizuri. Wewe njoo ione Yanga ndio utaona mpira wa Tanzania. Yaani unataka kuona mpira Tanzania, iangalie Yanga tu, iangalie Yanga tu. Wewe iangalie Yanga inavyocheza. Upambanaji yeye, quality yeye, mifumo yeye, ushangiliaji yeye, kila kitu tuko kwenye level ya kwanza, grade 1. Yaani sisi tukiwa na mechi yetu hamna shabiki ambaye anabuzibuzi kwa ushangiliaji.
Ila wao wanaambiwa kwamba sasa hivi imeanza kampeni ya kuvaa jezi za wapinzani sijui.
Wewe umewahi kuiona wapi? Hivi jezi zote za Yanga zilizokuwa hapa dukani kweli sisi tuanze kuvaa jezi za watu?
Ndio hivyo hadi mheshimiwa kaliongelea bwana kama kuli.
Mheshimiwa akasema kwa sababu wale watu wameanza tangu zama hizo. Nyie hamjajua sisi tunacheza robo finali yetu ya kwanza 69. Mwaka 1969 nchi imetoka kupata uhuru siku chache tu zilizopita. Si unaelewa? Unajua uhuru umepatikana mwaka gani? 61. Muungano baada ya 64 kwenye muungano wa Tanzania bara na visiwani kupatikana jina mama ambalo ni Tanzania. Kutoka 64, 69 miaka hiyo Yanga kacheza robo finali yake ya kwanza kutoka nchi kupata uhuru. Sisi unajua hilo? Yanga imepata uhuru, yani imepata robo finali yake ya kwanza kutoka kwenye uhuru wa nchi hii kupata muungano. Tukapata tena robo finali nyingine mwaka 70. Makolo Madunduka wakaenda kuwapokea wapinzani ambao wacheza na Yanga kwenye robo finali. Ndio chanzo cha kwanza watu kwenda kupokea wageni. 70 wameenda kuwapokea pale.
Kumbe kisasi kilikuwa kinaendelea.
Asante Kotoko wameenda kuwapokea. Sasa wao ndio wenye tabia hizo za kishamba za kwenda kupokea wageni. Sisi hizo tabia hatuna. Watu walikuwa wanataka kufanya malipizi tu, lakini kwa sababu wale ni watu wadogo ambao sisi tumewatoa mbavuni hapa mjengoni. Walitoka hapa wakaenda pale pembeni, walitoka hapa pale wakawauzia mwendo kasi, wakatoka wakaenda Msimbazi, wametoka wameenda Masaki, wametoka wameenda Bunju, wakatoka Bunju wakaanza kuhangaika mara Mwanza, mara nasikia wameenda Morogoro, wamerudi Chamazi hapo juzi tena wametimuliwa, nasikia wanafukua fukua makapeti ya watu, wametumiwa barua, wamefukuzwa, waruhusiwi tena kuwepo uwanja wa Chamazi. Nyinyi hamjui hilo?
Hapo Zanzibar.
Hamjui? Hamjui nyinyi kama saizi wamefukuzwa Chamazi, wameenda Zanzibar kwenye mazoezi pale, wametimuliwa. Shida nyinyi hamfuatilii habari. Yaani nyinyi mnataka kuanza kuzodoa watu. Fuatilieni. Madunduka Chamazi hawajaondoka kwa bahati mbaya, wamefukuzwa. Wamefukuzwa, wameenda pale wanafukua fukua makapeti kuanzia timu yao, wanaenda pale usiku wa manane wanahangaika na meneja wa uwanja. Wanaondoka hapo asubuhi, mechi inachezwa jioni, wanaenda mashabiki wanaruka ukuta. Nyinyi hamjakuwepo? Hamjaona mashabiki wameruka ukuta Chamazi? Wameingia kwenye pitch.
Wanaenda wanafunua funua makapi, wamefukuzwa Chamazi, wanashindwa kufanya mazoezi, wamekimbilia Zanzibar. Watahama sana kwenye nchi kwa sababu ya ulozi.
Sawa na goli, shukrani.